Ni nani usiku wa leo ambaye anahitaji malaika waje katika nyumba hiyo unayolala ambayo watu wamekudharau, malaika aseme na wewe na aweze kuyabadilisha maisha yako? Wangapi wanahitaji leo hicho ambacho kimefanya umeingia kwenye madeni, Mungu akitumia hicho kesho watu wakuone na wewe maisha yako yamebadilika. Wangapi wanahitaji hao watoto wako ambao watu wamesema hawa ni wa hivi hivi, Mungu ashuke leo awatumie hao kubadilisha tabia yao wakawe ni wafanyabiashara wakubwa. Lazima kuna mahala uanzie. Lazima kuna mahala uanzie. Lazima kuna mahala uanzie. Na mimi nakutamkia unapotoka mahali hapa, ipo nguvu inayokwenda kuingia ndani ya nyumba yako, ipo nguvu inaenda kuingia kwenye akili yako, ipo nguvu inaenda kuingia kwenye mikono yako, ipo nguvu inaenda kuingia kwenye kinywa chako, ipo nguvu inaenda kuingia kwenye miguu yako. Pale ambapo umekuwa ukipaona ni padhaifu, hapo ndipo Mungu wangu ananiambia anaanzia hapo usiku wa leo unapokwenda kulala. Anaanzia hapo usiku wa leo unapokwenda kulala. Hilo shuka ambalo watu wanaliona ni la bei rahisi umenunua, hapo hapo utakapojifunika ndipo malaika wa Mungu wanapokwenda kuanza kusema na wewe leo. Ndipo malaika wa Mungu wanapokwenda kusema na wewe unapoenda kulala leo. Hapo hapo hiyo nyumba ya kupanga, wengine watakuona hauna nyumba. Mungu anahitaji aseme na wewe ukiwa kwanza kwenye nyumba ya kupanga. Hawezi kukubariki ukiwa kwenye nyumba yako, anakubariki ukiwa mahala ambapo wengi watakuwa wanakucheka. Mungu anahitaji awainue watu walio katika udhaifu, wakifika juu wapige magoti, hosana juu mbinguni. Baba, jina lako litukuzwe. Umenitoa mahala ambapo palikuwa ni pa machozi, umeniinua mahala ambapo ni pa baraka. Mungu anakuhitaji aanze na wewe wakati ambao walio wengi wanakuona wewe ni takataka, wanakuona wewe hauna kitu. Mungu anahitaji watu ambao wanawatengenezea kumbukumbu machoni pa watu, watu ambao wanawatengenezea kumbukumbu kwenye ufalme wake, watu ambao wanawatengenezea kwenye kumbukumbu ya kudharauliwa, watu ambao wanawatengenezea kumbukumbu ya magonjwa, watu ambao wanawatengenezea kumbukumbu kwamba walishindwa. Hapo ndipo Mungu anapotaka aanze naye. Yakobo alilala usingizi, akaegemeza kichwa chake kwenye jiwe. Hivi wewe hilo jiwe unaliona ni kitu cha thamani? Katika jiwe lisilokuwa la thamani, hapo Mungu alisema naye na kuombea na wewe kuanzia tarehe ya leo unapoinuka kwenda nyumbani kwako, Mungu atengeneze kile kilicho dhaifu nyumbani kwako kikainuke kuwa cha thamani. Kile kilicho dhaifu kwenye biashara zako kikainuke kuwa cha thamani. Kile kilicho dhaifu kwa watoto wako Bwana akifanye kuwa cha thamani. Kile kilicho dhaifu kwenye elimu yako Bwana akifanye kuwa cha thamani. Inua juu mikono yako useme na Mungu. Inua juu mikono yako nikutamkie neno. Sema, e Bwana Yesu, mimi nimekuwa na udhaifu. Kuna vitu nimeviona ni dhaifu na nimevikataa kwa sababu ni dhaifu, na watu wamevikataa kwa sababu ni dhaifu. Tarehe ya leo akili yangu, mtazamo wangu vinabadilika. Hivi vilivyo dhaifu vikanifanye kuwa mtu wa baraka. Uzao wangu ulio dhaifu ukageuzwe kuwa wa baraka. Biashara yangu iliyo dhaifu ikageuzwe kuwa ya baraka. Familia yangu iliyo dhaifu ikageuzwe kuwa ya baraka. Afya yangu iliyo dhaifu ikageuke kuwa ya baraka. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kujua maana ya kile Mungu anachowasiliana na wewe ni chanzo cha mafanikio yako. Ndoto ya kawaida imebeba thamani yangu. Nayeandika, andika. Just a normal dream. Just a normal dream. Call is the value of your life. Just a normal dream. Ndoto ya kawaida unayoiota kawaida sana, ukiwa umelala kitanda cha kawaida sana, siku ambayo umekula chakula cha kawaida sana, ndio inayobeba thamani ya maisha yako. Yakobo 28 mstari wa 13 Biblia inasema, na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Hapo Mungu anatengeneza agano. Kumbe ile ndoto ilikuwa ni ndoto ambayo Mungu alikuwa anahitaji kutengeneza agano na Yakobo.
Kuna watu mmeota ndoto ambazo Mungu alikuwa anawapa ujumbe, anataka mtengeneze agano, anataka mbadilishe tabia, anataka uhame mahala fulani, anataka ukale chakula fulani, anataka ukaonane na mtu fulani, anataka ukaombe toba, anataka ukapeleke ujumbe kwa mtu. Haukufanya kwa sababu ilikuwa ni kawaida, na kwako kuota hizo ndoto ni kawaida. Kwa hiyo maisha yako naye yatakuwa kawaida, na mateso kwako vitakuwa ni kawaida, migogoro kwako vitakuwa ni kawaida. Unachokiona cha kawaida ambacho mbele za Mungu si cha kawaida, na kuzimu pia wamekituma si cha kawaida, hicho kinaweza kikabadilisha maisha yako wewe yakawa ya kawaida, na ukaishi kama mtu wa kawaida, na ukadharauliwa kawaida. Lazima utambue kwamba mawasiliano ya kimbingu yanafanywa kikawaida sana. Ndio maana Mungu akamwambia, wasikilizeni hao manabii wangu, sababu Mungu anachosema na wewe katika ndoto, wewe utaona picha, mimi nitaona ujumbe uliotumiwa na Mungu. Ndoto inabeba agano la uzao wangu. Angalia hapa, kuna watu mmeota ndoto ambazo zilikuwa zinabeba maradhi ambayo yapo kwenye ukoo, zilikuwa zinabeba mafarakano yanayoendelea kwenye ukoo, zilikuwa zinawaonyesha nini kimefanyika kwenye ukoo wenu. Hapa Biblia katika Mwanzo 28 mstari wa 10 Biblia inasema Mungu anaweka agano kati ya Yakobo na uzao wake. Anasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hapa anatengeneza baraka baina ya Yakobo, watakaozaliwa na Yakobo na wanaokuja baadaye. Lakini anaongea naye katika ndoto. Anaongea nao katika ndoto. Kuna watu mmeota unafukuzwa, umebeba vitu. Inawezekana Mungu anakuonyesha kwamba unazaa, lakini hao wanaozaa kila watakapokwenda hakuna watakalolifanya likafanikiwa. Lakini uko kimya kwa sababu gani? Tunakaa kimya kwa sababu tunaendelea kuishi. Ndio maana tulio wengi hatutafuti kujua maana ya ndoto inaendelea kwenye maisha yangu. Maana ya ndoto niliyoiota ni nini? Na ukiangalia 90% ya watu ambao wanasumbuka na maisha, Mungu amewahi kuwasiliana nao juu ya matatizo yanayoendelea kwenye maisha yao kupitia kwenye ndoto, lakini wanadharau na kujua maana ya hiyo ndoto ni nini. Na Mungu akiwasiliana na wewe katika ndoto usifanyie kazi, kuna mambo mawili. Mungu anaweza asiwasiliane na wewe tena kupitia kwenye ndoto. Namba mbili, kuzimu wanaweza wakafunga ufahamu wako, kila unachokiota usikumbuke tena, au wanaweza wakakufunga usiote tena maisha yako yote yaliyobaki. Ndio maana kuna watu akiota akumbuki, kuna mtu haoti kabisa, na kuna mtu kwake kuota imekuwa ni kawaida. Kwa sababu gani? Kila anachokiota hakuna hata kimoja ambacho amewahi kupata maana yake na kikaleta matokeo kwenye maisha yake. Nahitaji wale ambao ni wanangu wa kiroho mnaosali mahali hapa, hata wewe unayenitazama, uchukue hatua. Uchukue hatua. Tusiende kikawaida. Mungu si wa kawaida. Tusirahisishe vitu. Maisha sio rahisi. Watu mnaowaona wamefanikiwa wana struggle. Leo huyu mheshimiwa aliyekuja hapa ni waziri, lakini alistruggle. Aliniambia, nabii, hebu naomba private. Akamwambia private ni 54,000. Akasema nahitaji muda, naomba nitoe 300,000. Aliingia gharama, lakini leo amekaa kwenye ufalme. Watu wengi tunakwepa gharama za maisha ambazo ndizo zinatengeneza msingi, alafu tunakwenda kutumia gharama kubwa kwa kufanya vitu ambavyo baadaye tunafilisika, tunapata hasara, tunarudi tena pale pale kwenye sifuri. Tengeneza msingi kwanza kwa gharama kubwa.
Kumalizia ni rahisi. Kiona hiyo gorofa tunaipakana naye hapa haianguki. Uimara wake hauko kule juu, uimara wake uko chini. Uko chini. Maana nimekuambia anza na ukoo wako. Mtafute Mungu katika nyanja ya kinabii akueleze kwanza. Naomba mtumishi wa Mungu, naomba nijue asili ya ukoo wangu ni nini. Kuna watu wanakuja hapa kila siku unamwambia wewe nenda kijijini kwenu wakufanyie 1 2 3. Anasafiri anakwenda. Kuna mtu hapa anakuja unamwambia wewe ulimtelekeza mtoto wako, nenda yuko sehemu fulani kamtafute. Anakwenda anamtafuta na maisha yanainuka. Lakini wengi kinachotuleta kanisani ni uombewe kile ulichokipanga kifanikiwe. Kama una biashara unataka ifanikiwe, umeajiriwa unataka upandishwe cheo. Kuna wakati Mungu hatendi hivyo, anataka kwanza ushughulikie chanzo. Kuajiriwa ni issue nyingine, kupata baraka ndani ya ajira ni jambo lingine. Namba 2, kupata baraka ndani ya ajira ni rahisi. Baraka ulizozipata kwenye ajira kurithiwa na watoto wako ni kitu kingine, inawezekana isitokee. Kupata ajira inaweza ikawa ni rahisi, lakini baada ya kustaafu kile ulichokipata wakati wa kazi yako kinaweza kisikusaidie chochote, kikasambaratika kabisa mpaka ukashangaa. Nini kimetengeneza msingi? Kuna familia wanaajiriwa vizuri, wamesoma vizuri, lakini wakishafikisha ule umri wa kukaribia kustaafu, magonjwa yanayowapata ni ya kuchukua ile pensheni yote kwenye matibabu, na mpaka mali walizokuwa nazo ambazo walitakiwa wamezianzisha kwa ajili ya watoto wao inabidi waziuze kwa ajili ya kuokoa uzao wake. Anamaliza kuziuza zote, alafu na yeye anakufa. Alivuna, lakini uzao wako hakuuacha na chochote. Nini kimefanyika kwa huyu mtu? Aliwahi kuja hapa mtu mmoja anaumwa uti wa mgongo, akaniambia, nabii wa Mungu, nimebakisha miezi 3 kustaafu. Na huyo ni mkurugenzi wa idara. Naambia nimebakisha miezi 3 kustaafu. Baba, mgongo, sina ugonjwa mwingine, mgongo. Nimepeleka India, nimepelekwa India, nimetumia zaidi ya milioni 56. Mgongo hamna kitu. Nimepelekwa Ujerumani, nimetumia zaidi ya milioni 120. Mgongo hamna kitu. Sasa hivi akanitajia nchi nyingine aliyokuwa anakwenda. Jengo langu, kama una anatoa machozi. Sema nabii, jengo langu, jengo langu, nimeamua nichukulie mkopo benki niende kwenye afya yao. Namuuliza, unachukua mkopo kiasi gani? Chukua milioni 700 nabii, chukua milioni 700. Nikamwambia vijana, mpelekeni kwenye kitanda. Wakampeleka kwenye kitanda, tukamfanyia scanning vizuri, tukamaliza, wakamrudisha. Nikamwambia huyu si mgonjwa, ana tatizo moja. Baba yao mzazi aliwaambia, siku nikifa mnivishe ngozi ya ng'ombe, ng'ombe jike aanze, ng'ombe dume ngozi yake ikae juu, msiniweke ndani ya sanduku. Kuna mtu ameelewa vizuri? Kwa kuwa wale jamaa wote baba yao alikuwa karibu na wamishionari, kwa hiyo wale wamishionari, yeye alikuwa ni katekista.
Sasa wale wamishonari walichukua watoto wake wote wakawasomesha nje ya nchi, wakarudi na kasumba ya Ulaya, wakasema tumempokea Yesu. Damu ya Yesu inanena mema, oh, damu ya Yesu inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, ba Yesu inanena mema. Nakwambia kuna nyimbo ndani ya dini yetu ukizifuata umeangamia. Lazima pia uwe na maarifa. Alafu akainuka tena na kawimbo kengine, pale Goligota, pale Goligota, oh, pale Goligota, jo pale Goligota, yote yamekwisha. Alafu Bwana baada ya hapo akaingia na kale kawimbo, kwa Yesu ni tambalale, oh tambalale, kwa Yesu ni tambalale, oh kwa Yesu ni tambalale, kwa Yesu ni tambalale. Alafu Yesu huyo huyo anasema kwamba walio na nguvu ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Alafu Yesu huyo anasema kwamba vaeni silaha. Vaeni nini? Alafu akasema kwamba watu wangu hao wanaangamizwa kwa sababu si tu kwamba wananijua, ila hawana maarifa ya kunijua zaidi. Unajua waliporudi mmoja alisafirisha jeneza kutoka Ulaya, lina taa zinawaka. Alipofika kijijini kwao na lile jeneza, gari ilitoka Dar es Salaam. Baba kafia kijijini, lakini kuna gari maalum ya kwenda kubeba lile jeneza kutoka tu ndani kupeleka pale makaburini. Walipofika pale, kuna mmoja ambaye hakusoma akawaambia, baba amekuwa akisisitiza, na nakumbuka mlipokuja likizo alisema wakati wa kumzika avalishwe kwanza ng'ombe, avalishwe ngozi ya ng'ombe jike. Mbili, avalishwe ngozi ya ng'ombe dume, asiwekwe ndani ya sanduku. Kwenye familia asiye na elimu huwa asikilizwi. Wakati yeye anaongea hivyo, wenzake wanafanya mawasiliano, akasema no, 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 Jesus Christ of Nazareth. Wengine wana mikufu ile wanatoa wanapiga Yes. Wengine wanasema usiturudishe tena kule ambako tumeshatoka, hatuna mizimu, hatuna mizimu hapa nyumbani, hatuna mizimu tena hapa nyumbani, hatuna mizimu tena hapa nyumbani. Kaka, watu wakuangalia baada ya ule msiba anawategemea wao wamwachie kidogo mtaji. Alafu anategemea kwa sababu wao ndo wenye ng'ombe walioko pale nyumbani. Baada ya msiba aone na wao watamgawia ng'ombe, kwa sababu alikuwa anatunza tu, kwa sababu sasa wako chini ya nini? Ya mzee. Mzee sasa kaondoka. Lakini pia anajiuliza, hii nyumba ambayo mzee alikuwa anaishi wanamwachia yeye au wanasema sasa hii nyumba ni yetu wote, kwa sababu waliijenga wao? Ikabidi akae kimya. Nikamueleza, unakumbuka baba yenu alichowaambia? Aliwaambia msimzike katika sanduku. Akasema nabii ndio, lakini akamwambia wewe, msipokwenda kumfukua na kutoa mifupa yake ndani ya sanduku, wewe unakufa. Alafu nabii Nyakia alivyo ajabu, anaongeaga hivi hivi, wewe unakufa. Nikaona mke wake ananiangalia kama ananikonyeza.
Nikamwangalia tena, msipokwenda kumfukua wewe unakufa. Alikuwa na kijana wake mmoja anasoma China, amekuja sasa. Kuna ile kijana anajifanya kama ananisogelea, ananikanyaga hivi mguu. Nikamwambia msipokwenda kumfukua baba yenu mtoe kwenye sanduku, wewe unakufa. Kwa sababu gani? Walitaka nifanye lile jambo kisomi, kumbe mimi nimetumwa na Roho wa Mungu. Nikamwambia baada ya kufa wewe, uzao wako wataanza kuwa vichaa. Na leo mnaporudi nyumbani masaa 12 hayaishi, katika watoto uliowazaa mmoja atakuwa ni kichaa. Wameondoka, kila mtu yuko nchi, watoto wao wamegawanyika, wako nchi mbalimbali, wametawanyika, afu wote ni wasomi. Aliyekuwa amekuja naye hapa tu mwenyewe ni profesa. Alafu ni profesa, mimi ni mdogo, mimi ni mnamzidi umri. Nikasema hata kama nakuzidi umri, wewe ni profesa, mimi niko hapa hapa Bongo, narudia haya haya. Msipofanya hivyo wengine mnakuwa wenda wazimu. Waliondoka hapa wamekasirika. Lakini baba akawa anakiri kwamba ni kweli baba alikataa tusimzike kwenye sanduku. Alisema tumzike kwa kutumia ngozi ya ng'ombe, ng'ombe hao wachinjwe. Nikamuuliza kwa nini baba aliwaambia hivyo? Akasema babu yetu mzaa baba walimuua akiwa anachunga ng'ombe. Alipigania ng'ombe wake, wezi wakiwa wamekuja kuwachukua. Akaua wezi wawili, mmoja akufa, lakini wao wakawa wamemuua. Ukoo wetu ukaweka agano kwamba sisi anayezeeka akifikisha miaka ya umri kama wa baba asizikwe na sanda, azikwe na thamani ya ngozi ya ng'ombe, kwa sababu imeua mtu aliyekuwa muhimu kwenye familia yetu. Sasa hawa baada ya kupanda ndege kama hivi, wewe leo uko Dar es Salaam ni Muhaya, ukirudi nyumbani kwenu unatakiwa ukae kwenye majani chini ule, lakini unarudi na Kiingereza cha Dar es Salaam kirefu. Oh, du kudadeki walai. Yale majani tena utaki. Kuna mtu unatakiwa mwezi wa 12 uende Kilimanjaro. Lakini unaangalia, Bwana Yesu ananitosha bwana. Mimi hiyo vikao vyao vya kwenda kutambika. Kuna siku utapata shida, utapelekwa. Utapelekwa. Mnajua nini kilichoendelea? Hapa waliona walimuondoa yule mzee akiwa anataka aendelee kuongea na mimi. Lakini saa 5 za usiku napokea simu yao. Wanasema kijana wake ambaye yuko Australia amekuwa mwenda wazimu. Tayari wamefunga, yuko hospitalini. Nionee sasa cha ajabu. Ndege haipakii mwenda wazimu. Abigail, wewe ndo umefanya kazi kwenye ndege. Ndege inapakia mwenda wazimu. Lakini yule ambaye yuko Australia ambaye amekuwa mwenda wazimu, angalieni Mungu alivyo wa ajabu usipomsikia na kumdharau. Aliye Australia ana makampuni 4 hapa Tanzania, ambayo kampuni moja ana share ndo miongoni mwa makampuni 10 yanayolipa kodi kubwa katika nchi. Na yeye ndo ana nyaraka zote. Kawa mwenda wazimu na wajui chochote. Naamka asubuhi nilikuja mimi nakuta tayari wameshapaki gari lao pale. Unasikiaga tu mtu anasema, Nabii, samahani, tuna jambo ambalo tunaweza kuongea na wewe peke yako kidogo. Ambia, nina msaidizi wangu. Samahani baba, tulikuwa tunataka kuongea na wewe peke yako tu. Unajua kishanuka hapo. Nimemaliza kuongea nao hapa, wakaondoka. Aliyekuja kuongea na mimi anafika nyumbani akachoma gari waliotoka naye hapa moto, kichwa kinawaka na yeye kawa kichaa. Ikabidi mama tena arudi. Nabii, niliyekuja naye hapa naye kawa kichaa. Akamwambia mimi si niliwaambia mkao mnanikonyeza? Niliwaambia mama, Sigeuzi kile nilichoonyeshwa na Mungu. Mimi si mganga wa kienyeji. Funga safari, nenda nyumbani kijijini, waite ndugu wa mume wako, waambie mfukueni huyo mzee. Akasema basi naomba ongea na shemeji yake. Nikaongea na yule shemeji wa kijijini. Shemeji akasema jamani, mimi si niliwaambia mkakataa shemeji? Niliwaambia baba alisema mkakataa. Lakini angalieni Mungu alivyo ajabu. Katika ile familia alikuwepo mtoto ambaye ni mdogo anasoma. Kila siku alikuwa anaota ndani ya ule ukoo watu wanakuwa vichaa. Alivyokuwa akieleza wazee, akianza umeshakuja na ndoto zako za uenda wazimu. Kimya. Kwa sababu gani? Ndoto alizokuwa anazitoa zilikuwa zinaonyesha si za baraka. Kuna watu wanataka wote. Leo nimeota niko kwenye treni, niko kwenye ndege, nimeota leo namiliki mapesa. Yule mtoto akawa wanamziba mdomo. Kumbe alikuwa anawapa taarifa ya kile kinachoendelea. Angalieni, yule mama anashuka Mwanza, wanampigia simu, baba tayari kafariki. Akanipigia simu, nabii nirudi? Nikamwambia usipoenda hata hao watoto wako nao wanafariki, nenda. Akaenda. Nikamwambia huyo msimpeleke hospitalini. Wakasema nabii kashapoa. Akamwambia msimpeleke hospitalini, acheni tu. Kaenda kesho yake asubuhi, akamwambia anzeni kuchimba hilo kaburi, jua limeisha waka kabisa kuanzia saa 4. Unajua maiti zinaanza kuzikwa saa 4 asubuhi eh? Na pia zinaanza kufukuliwa saa 4 asubuhi. Mwe mnaelewa hilo. Hayo ni maarifa ambayo huyakuti ndani ya Biblia, ila Mungu anayashusha kupitia kwa watumishi wake. Imefika saa 9 za usiku, wanamuona yule mzee anajigeuza. Watu wameshaandaa kila kitu. Wanamuona anajigeuza. Wanamuona anajigeuza. Nikamwambia, sasa kumbe mlikuwa mnakwenda kupeleka mtu ambaye roho katulia tu, yeye mwenyewe yuko hai. Mpaka leo napoongea na nyie, kwenye ile familia hakuna kichaa na wala yule baba akufa, wote wako hai. Tunayo ya dharau ambayo yalikuwa yanafanywa na wasiokuwa na elimu, ndiyo yanayotuvuruga maisha sisi wenye elimu. Tunayo ya dharau ambayo yalikuwa yanafanywa na wale walio vijijini, ndiyo yanayotufanya sisi tulio mjini maisha yanazidi kututandika. Nataka nikwambie jambo moja, ukoo uliozaliwa una thamani yake na una thamani ya majina ya ndani ya huo ukoo. Ukifika hapa mjini usijione wewe ni Alwatani. Ukiitwa jina la nyumbani kwenu, kama nyumbani kwenu ulikuwa unaitwa Ndendeule, waambie tu mimi naitwa Ndendeule. Usijiite sijui Chizo, sijui Magii. Wewe acha uitwe Ndendeule. Kama kijijini kwenu umezaliwa unaitwa Makamasi, hapa kijijini Makamasi ni uchafu unaotoka puani. Hapa waambie kabisa mimi jina langu naitwa Makamasi. Kwa hiyo wewe unaweza na wewe ukalitengenezea jinsi ya kuitwa. Ukawa unaitwa sasa, mke wangu naomba uwe unaniita Kasi, Kasi, si ndio? Maka, Maka. Maana hakuna jina la mtu baya ambalo halina jinsi ya kumbembeleza yule mwenye jina. Sababu hata kama mwanao anaitwa Kemilembe, anaitwa Lechungula, akifika eneo la kubembelezwa utasikia anaitwa Kemi, Mi, Lembi, si ndio hivyo? Ila sasa ukikuta anaitwa Malwa, linabembelezwaje hilo? Lwa, Lwa. Kila jina lina jinsi ya kubembeleza kwa unayempenda, hakosi jinsi ya kubembelezwa. Lakini nataka nikwambie jambo moja, majira ya kubembelezwa na kuonekana na jina zuri mbele za watu yana wakati, ila thamani ya jina lako unaenda nayo mpaka uzee, imebeba thamani ya maisha yako. Na hawa ambao leo unawaonea aibu kwenye mambo ya mila zako, siku zitakapokuwa zinakutandika, kila mmoja atakuwa na wewe.
Kuna dada unaitwa jina lako Magwanji, mwambie tu mchumba wako mimi naitwa Magwanji, sababu ile Magwanji haijaandikwa kwenye sura yako. Kama kakupenda na unaitwa Magwanji, Magwanji ataendelea kuita, anaweza akabadilisha Magwa, si ndio? Au akawa anaita Njii, si ndio jamani? Si ndio? Mimi jina langu la nyumbani naitwa Changala, lakini ukikuta siku mke wangu kafurahi, haniiti Changala, ni refu, anaita Cha, si ndio? Anaita tu Cha. Tena kadri anavyozidi kunibembeleza ndo anazidi kuliita, baadaye ya kuita tena Cha unakuwa unasema Cha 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 Cha. Kwa hiyo hata wewe hilo jina lako baya mbele za Mungu amelipa thamani na amelibebesha thamani za maisha yako. Ndio maana mnaona akina Sarai Mungu alikuwa anawabadilisha majina, anawaita Sara. Akina Ibrahimu Mungu anawaita majina, anabadilisha kabisa. Akina Yakobo Mungu anawaita Israeli. Hata wewe kuna jina unaitwa hapo sio la kwako, ni la kutafutia ugali hapa mjini na linakufanya unahenya na maisha. Kuna mtu ananielewa vizuri? Na kuombea siku ya leo Mungu akufunulie mambo makubwa na ukaijue thamani ya kwa nini ulipewa hilo jina, na ukajue thamani ya kwa nini ndoto ulizo nazo ama zimekuwa ni mwiba kwenye maisha yako au zimekuwa ni chanzo cha furaha ya maisha yako. Ndoto inaonyesha mahusiano yangu na mamlaka na wenye mamlaka. Ndoto inafanya kazi mbili. Ndoto inaonyesha mahusiano yako wewe na wenye mamlaka. Ndoto unayoiota inaweza ikawa inakuonyesha vile kuzimu wanavyokutesa au vile Mungu anavyotaka ufanye, au vile Mungu anavyokutetea, au vile Mungu anavyokuletea ujumbe. Ndoto unaweza ukaiota ikakuonyesha mashambulizi ya kuzimu yanavyopangwa yaje ya kuangamize, au yaangamize uzao wako, yaangamize ukoo wako, yakuteketeze, au Mungu akuinue. Kwa ndoto inatoka kwenye mamlaka. Na naomba uandike hilo jambo. Ndoto, any dream comes from the authority. Kila ndoto inatoka kwenye mamlaka. Inaweza ikawa ni mamlaka ya kimbingu au mamlaka ya kuzimu. Inaweza ikawa ndoto ikaja na malaika ndo wanaongea na wewe, maana yake ni ndoto ambayo imetoka kwenye mamlaka ya kiti cha Mungu Jehova aliye hai. Inaweza ikawa ni ndoto ambayo inakuja kwako lakini imetoka kwenye mamlaka ya kiti cha shetani. Kwa hiyo kila ndoto unayoiota kila siku ujue ni mamlaka imesema na mimi. Hebu sema ni mamlaka imesema na mimi. Nasema kila ndoto ninayoiota kuna mamlaka inasema na mimi. Mamlaka ya Mungu aliye hai au mamlaka ya kuzimu, kwa lengo la kukuinua au kwa lengo la kukuangusha. Je, ndoto zako zimeleta thamani gani katika maisha yako? Kwa mfano, leo majira ya saa 7 nadhani nimeota Mungu ananionyesha nimevaa viatu nilivyoletewa kutoka Uingereza hivi hapa. Alafu nimevaa suti niliyokuwa nimevaa jana. Nadhani mliokuwepo jana mliniona nimeshinda na hii suti. Naamka asubuhi Mungu ananiambia ile ndoto, shinda umevaa mavazi hayo hayo. Inawezekana kuna mtu amesema jana baba alikuwa hivi hivi na leo tena karudia hiyo hiyo. Hapana, kuna mamlaka, kuna kitu Mungu ameniambia anakwenda kunitendea. Kama nilivyolala na hii nguo na leo tena nitalala nayo. Kwa hiyo nimeota ndoto ambayo Mungu alikuwa ananionyesha jinsi ambavyo business partners wanavyokwenda kuinuliwa, lakini Mungu akaniambia nilale na nguo yangu siku mbili. Lakini wakati naota ile ndoto, mwanzoni nilikuwa naona mwili wangu ngozi ilikuwa imetoka yote, mwili ngozi ilikuwa imevulika yote yote, watu walikuwa wanaogopa kuja kunishika. Lakini baadaye Roho wa Mungu alivyotafsiri ile ndoto akaniambia watu ambao wako kwenye business partners, Roho wa Mungu atakaa ndani yao, hakuna ubaya wala mabaya watakayokwenda kutendea. Kwa kumbe Ile ngozi niliyoota ikiwa imevulika kuanzia kwenye nyayo za miguu mpaka kichwani, nywele zilikuwa zipo. Kumbe Mungu alikuwa anaonyesha kwamba damu na ukuu wa Mungu unakwenda kuwafunika watu hao. Toka huu mwaka umeanza, leo nimeota ndoto ambayo nilikuwa nalia. Maumivu niliyokuwa nayo, maumivu niliyokuwa nayo kwenye mwili, yani mwili nilikuwa nikikanyaga chini, mwili yani ile nakanyaga, natamani hapa hapa nilipokanyaga nisiende tena sehemu nyingine, kwa sababu kwenye nyayo hakuna ngozi, kichwani hakuna ngozi. Lakini Mungu akaniambiaje? Maana ya mwisho Mungu akaniambia, waambie aina ya maisha walio nayo ni vazi, lakini ninakwenda kulivua na kuwapeleka kwenye baraka zingine. Maana ya yale maumivu ni nini? Maana ya yale maumivu ni maumivu ambayo watu wanayo leo. Maana yake ni kwamba akijigeuza hivi anaumia, akienda huku anaumia, akifanya hiki anaumia, akitenda hiki anapata hasara, akijaribu hili linaharibika, akiingia huku kuna magonjwa yako ndani mwake, akikutana na hawa ndio wanaomuumiza, akimwamini huyu, huyu aliyemwamini ndiye anayemtendea yaliyo mabaya, akiinuliwa na huyu, yule aliyemuinua ndiye anayemgeuka tena, akisaidiwa na huyu, yule aliyemsaidia tena ndiye anayegeuka kuwa adui yake. Kwa Mungu akawa ananionyesha yale mabaya jinsi yalivyo, yale mabaya jinsi yalivyo. Lakini angalia hapa nilipo mimi, nimetii sauti ya Mungu. Sasa hivi niko ndani ya vazi. Haijalishi ninanuka jasho, lakini najua kuna jambo Mungu anatenda kutenda kwa watu wake. Ndoto inabeba ujumbe ambao inawezekana wewe uliyepewa ule ujumbe ukadhalilika, ukaumia. Ndio maana mnamuona hapa, ndoto inaonyesha mahusiano yangu na mamlaka na wenye mamlaka. Unaweza ukaota ndoto inaonyesha jinsi maadui zako hapa duniani ambao wana mamlaka ya kuzimu wanavyokunyanyasa, wanavyokuloga, wanavyokuwekea magonjwa, wanavyoharibu ndoa yako. Lakini unaweza ukawa unaota, unaona kila unavyokimbilia gari, gari inazidi kwenda mbele. Ukikimbilia gari, gari inazidi kwenda mbele. Ukikimbilia gari, gari inazidi kwenda mbele. Unakaribia kwenye gari unakosa kiti cha kukaa. Unakwenda sehemu unakuta ndugu zako wamekusanyika wengi, lakini hauoni vichwa vyao. Hiyo ni ndoto, ni mamlaka. Mungu anaweza akawa anakuambia ya kwamba katika familia unayoishi mwaka huu mnazaa watoto, lakini mnazaa watoto ambao hawatakuja kuwa na faida. Maana yake nini? Watakuwa ni wazima, lakini vichwa vyao vitakuwa havifanyi kazi, akili zao zote zitakuwa zimefungwa. Mtakuwa mmezaa watoto ambao wako wazima, lakini kuna wengine ambao kadiri wanavyozidi kuwa watu wazima ndivyo kadiri ambavyo wanavyokwenda kuharibiwa. Mnazaa watoto wataanzisha mambo makubwa, lakini yale mambo wakati wa kuleta neema ndipo yatakapokuwa yote yanasambaratika. Nini anasema na wewe? Mungu anataka kuonyeshe nani anayafanya haya na muanze kufanya nini kwa ajili ya kukomboa uzao wenu. Kuna mtu anaelewa aseme amen. Inua mikono yako sema, Bwana Yesu, najua umenipa neema ya mahusiano ya mimi na wewe, lakini kuzimu wana mahusiano na mawasiliano na mimi. Kuzimu na mawakala wa kuzimu, wachawi, waganga, majini, mapepo, wasoma nyota, wanatengeneza mamlaka ya ndoto na kuwasiliana na mimi. Wamepanda magonjwa ndani yangu, wamepanda umaskini ndani yangu, wamepanda mafarakano ndani yangu, wameharibu watoto wangu, wameharibu ndoa yangu, wameharibu maisha yangu, wameharibu biashara, wameharibu elimu, wameharibu karama. Bwana Yesu, kwa mawasiliano ya ndoto naomba ukanifunulie wapate kuangamia kila minyororo ya kuzimu iliyotengenezwa kwangu kupitia ndoto. Kuanzia tarehe ya leo ninaikatakata, ninaivunja, ninaiteketeza. Mungu wa majeshi, unipe mamlaka, unipe nguvu, unipe uweza. Madhabahu ya kuzimu, mamlaka ya kuzimu, mawasiliano yote waliotengeneza nami kupitia kwenye ndoto, kuanzia leo yanakwenda kuvunjika. Kila aina ya ndoto ambayo kuzimu waliitengeneza wakapitishia mawasiliano yao, wameharibu biashara, wameharibu kazi, wanaharibu ndoa, wanaharibu afya. Kuanzia leo ninayavunja, ninatengua kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya ndoto kutoka kuzimu ninaisitisha. Nguvu ya ndoto kutoka kuzimu ninaisitisha. Magonjwa ndotoni kutoka kuzimu ninayasitisha. Roho ya ufukara kutoka kuzimu ninaisitisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Mwanzo 28 mstari wa 15 Biblia inasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna kitu unakiota kwenye ndoto, hata usipokifanyia wewe kazi, chenyewe kinakwenda kutimia. Hapa Yakobo anaota, sentensi inasema hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Aliyoambiwa kupitia kwenye nini? Kwenye ndoto. Leo mimi wakati naota hii ndoto, kuna watu hapa kanisani Mungu alikuwa ananionyesha kwa majina na kwa sura jinsi ambavyo maisha yao yanavyokwenda kuwa. Kuna watu Mungu alikuwa ananionyesha kwa majina na kwa sura, mpaka mtu aliyemfanyia mambo mabaya, mpaka aina ya uganga jinsi ulivyotengenezwa, mpaka aina ya madhabahu mahala ambapo walimpeleka wakamfanyia lile jambo baya. Lakini nilikuwa kwenye ndoto, mwili wangu ulikuwa hauna ngozi yoyote. Mangapi umeyaota na ukuyafanyia kazi? Mangapi umeyaota haujawahi kuyaandika? Mangapi umeyaota haukujua maana yake ukaona ni kawaida? Mangapi umeyaota Mungu alikuwa amekuletea neema, uliona ni la kawaida ukufanyia chochote? Mangapi uliyaandika ni kuzimu walikuwa wanakuandaa kuharibu maisha yako, haukuchukua hatua yoyote, na leo unaishi maisha hayo, na wewe unapiga magoti madhabahuni unaomba, kumbe wenzako walisha kufunika. Nataka nikwambie jambo moja, kuna aina ya uchawi ukilogwa, kuna aina ya uchawi ukilogwa, unakuwa kama ni mtu ambaye umefunikwa kwenye pipa. Yale maombi yako ni kama unapiga kelele mwenyewe ndani ya pipa, au ni mtu ambaye uko ndani ya maji. Yale maombi unayoomba unapiga kelele ndani ya maji. Ndio maana wanaoomba ni wengi, wanaojibiwa ni wachache. Wanaoomba ni wengi, wanaobarikiwa ni wachache. Wanaotoa sadaka ni wengi, ambao sadaka zao zinaleta majibu ni wachache mno. Kwa sababu gani? Walio wengi kile wanachokiomba, nguvu yao na yale wanayoyaomba hayafiki katika kiti cha enzi. Sasa watu kama hao ndio ambao ukimuombea anaweza akaona kama mtumishi wa Mungu hauna upako. Na hata huko makanisani mlikotoka pia mnaweza mkawa mnadhani kwamba watumishi wa Mungu hawana upako. Sio kwamba hawana upako, upako wanao, lakini shida ni maarifa ya kujua uombewe kutokana na nini kilichofanyika kwako. Lazima kwanza uondoe tatizo ndipo muombee anayehitaji maombi. Kuna mtu anaelewa vizuri? Mwanzo 28 mstari wa 16. Baada ya kuota alipoamka alitamka nini? Utasikia mtu ana leo nimeota mindoto mibaya. Yaani nasikia yani nimeota mindoto mibaya hivi. Mchungaji, nimeota nakula manyama nyama, sijui ndo ameshanipandia magonjwa. Mungu wangu, mimi hata sielewi baba yangu. Namwachia Mungu mwenyewe. Mungu haachiwi mzigo wa mtu. Yeye ameshasema ombeni bila kukoma. Bisheni hodi nami nitafanyaje? Nitafungulia. Jengeni hoja mje msemezane na mimi. Mizigo yako usiseme kwamba unamwachia Mungu. Waliojipanga msururu kwenda kwa Mungu kwenye maombi ni wengi. Na ukidhulumiwa na mtu kitu chake sema namwachia Mungu, wewe ni mpumbavu. Mungu ashughuliki na mtu dhaifu. Ndio maana yule aliyepewa talanta akaenda akazika, Mungu alisema shenze bila lifuru, hujui lolote wewe na kunyang'anya. Maana yake nini? Mungu anajua duniani kuna maskini na wakicheza wanaendelea kuwa maskini. Mungu anajua duniani kuna watu wamerogwa ni wagonjwa, wasipomtafuta kwa haki na kwa maarifa anawaacha wafe.
Unakufa wewe, Mwananyamala wanazaliwa. Unakufa wewe, Amana wanazaliwa. Unakufa wewe, Muhimbili wanazaliwa. Hata kuishi tunaishi kwa nguvu ya kukazana kutafuta uhai wetu. Mnamwona yule mwanangu pale? Nda usimame. Yule dada leo wakati naota ndoto, kitu Mungu alichonionyesha kwake, yule mwanamke anakwenda kuinuliwa, yule binti anainuliwa. Lakini kama mngeona picha yake siku anakanyaga hapa kanisani, ulikuwa unaonekanaje mama? Yaani alikuwa kama mzee. Sasa usiombe mtu mweupe kama yule amelogwa, alafu anayemloga ndo anashinda wote. Kuna mtu amenielewa vizuri? Anayemloga ndo anashinda wote. Lakini cha ajabu jamani, kuna watu wanamtafuta Mungu, waacheni Mungu awabariki. Yule dada kila siku anakuja, lakini anatoka mkoani anakuja ibada hapa. Kila siku anatoka mkoani anakuja ibada hapa. Siku ya kwanza anakuja, unajua kuna mtu unamhudumia, hata wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu ukimwona jinsi alivyo, unaona aibu kumwangalia. Inabidi umsemeshe, unamwangalia kwenye utosi wa kichwa ili asione aibu. Amekuwa na jitihada na maombi, amekuwa na jitihada na ibada. Leo ameanza kurudi kwenye ile fashion ambayo Mungu alikuwa amemuumba hao. Hata ukimpigia simu, ukimpatia maelekezo, kesho fanya hivi, haraka sana. Na hiyo mamlaka iliyokuwa inakwenda kutenda kwake, mimi nawahakikishieni, yule anaishi mpaka uzee, yenyewe hiyo mamlaka ndo inaangamia kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Yakobo, Mwanzo 28:16 Biblia inasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Wewe unapoota baada ya kuamka unasema nini? Unapoota baada ya kuamka unasema nini? Yakobo anasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala sikujua. Lakini baada ya kuota, ulipoamka, moja, ulitamka jambo gani kutokana na ndoto yako? Cha kwanza unachokitamka kutokana na ndoto yako kinaithibitisha ile ndoto kutimia au kukuharibu au kuangamiza au kuangamiza wanaokuzunguka. Namba mbili, uliwasiliana na nani? Unapoota ndoto ambayo imebeba mamlaka ndani, imebeba nguvu ndani, imebeba baraka, imebeba uchawi, imebeba umauti, wa kwanza unayewasiliana naye juu ya ile ndoto ni nani? Na unapowasiliana naye, yeye anachukua hatua gani? Maana unapoota ndoto inatakiwa uwasiliane na mtu au uwasiliane na mamlaka ambayo yenyewe inakwenda kukupa maana halisi ya ile ndoto. Ndio maana kuna mtu anaota ndoto anakwenda tena kuwasiliana na yule anayemloga. Kuna mtu anaota ndoto anakwenda kuwasiliana na wafanyakazi wenzake ambao ndo wamekuwa wakimchongea kwa bosi wake. Kuna mtu anaota ndoto anamsimulia ndugu yake wa tumbo moja ambaye ndiye yeye mwenyewe anayemtaka atangulie ili yeye abaki na mali za baba. Kuna mtu anaota ndoto anamsimulia shoga yake, kumbe shoga ndo anatembea na mume wake, anataka ile ndoa. Baada ya ndoto yako unawasiliana na nani? Na umekuwa ukiota ndoto zako unawasiliana na nani? Namba tatu, baada ya ile ndoto umeweka agano gani? Ndoto yoyote ile unayoiota, baada ya kuiota lazima unapoingia katika maombi, maombi yako yatengeneze agano na Mungu ambalo linakwenda kutengeneza mamlaka ya kutimia kwa ile ndoto, kuizuia ile ndoto isitimie, kufanya iwe ya baraka, kuondoa nguvu ambayo ilikuwa imekuja katika ile ndoto kama ile nguvu ni mbaya, kufanya ile nguvu iliyokuwa katika ile ndoto kama ni nguvu ya baraka iweze kutimia.
Namba 4, ulipoota ndoto ulitoa sadaka ya namna gani? Na wengi tunapoota ndoto huwa tunaona ndoto ni kitu cha kawaida. Yaani ndoto yako unaiona ni kitu cha kawaida. Huwa unatoa sadaka ya namna gani? Yaani hapa hata nikisema niache haya mafundisho nikuombee, ni kama vile nakuwekea mkono ili urudi nyumbani na mapepo. Bora kwanza ujue nini ambacho kimekuwa kiendelea kwenye maisha yako. Siku nikisema sasa naanzeni kuwaombea kutokana na ndoto zenu, nikikwambia wewe una hiki, unajua ni nini cha kufanya. Mwakani nahitaji shuhuda ziwe zimejaa katika madhabahu hii. Waliofunguliwa wawe wameongezeka, waliobarikiwa wawe wanaongezeka, na wanaopona wawe wameongezeka. Na wewe utakwenda kuwa namba 1 kwa jina la Yesu. Nambari 6, namba 5. Baada ya kuota ndoto ulichukua hatua gani? Kila ndoto ina hatua yake. Ukimwangalia mtumishi wa Mungu Ibrahimu, malaika wakashuka wakaenda akamwambia Ibrahimu, usimwache huyo mwanamke, maana huyo mtoto huyo aliyemwona ndani yake ni agano la Bwana linakwenda kutimia. Usimwache mkeo Ibrahimu. Ibrahimu alichukua hatua gani? Hakumwacha mke wake Sarai, aliendelea kuwa naye. Lakini nini? Mungu alisema na Ibrahimu katika ndoto. Mungu alisema na Ibrahimu katika ndoto. Lakini Ibrahimu tayari alikuwa ameshachukua maamuzi. Amekasirika kwa sababu gani? Tayari alikuwa ameshaona imekuwaje mwanamke huyu ana ujauzito, alafu mimi sijawahi kufanya naye kitu chochote. Ni vitu vingapi Mungu amekataza kupitia kwenye ndoto? Ndoto unaweza ukakatazwa jambo, wewe unaota kuna nyoka amekuzunguka shingoni. Unaota nyoka amekuzunguka shingoni, kumbe yule nyoka kuzunguka shingoni, Mungu anakuambia mwanao simpeleke kwenye hiyo shule, anakwenda kupoteza karama. Lakini wewe ndio unaona unapigana na nyoka, kumbe yule nyoka si nyoka, ni Mungu anakuonyesha kwamba kilichoanzisha mateso katika bustani ya Edeni kinakwenda kuanzisha mateso tena kwenye familia yako. Usipeleke mwanao mahala pale. Kuna mtu mwingine anaota ndoto yuko ndani ya nyumba, anaota ndoto yuko katikati ya maji, katoka kununua kiwanja afu anaota ndoto yuko katikati ya maji anaogelea, hana msaada. Wakati mwingine Mungu anakuambia mahala uliponunua kiwanja unakwenda kujenga nyumba utaimaliza, lakini watakaozaliwa humo ndani watakuwa ni watu wenye shida, na wewe mwenyewe utapatwa na magonjwa na shida ambazo kila utakachokuwa unakivuna kitakuwa kinapita. Lakini mtu anasema leo nimeota yani, Kumbe Mungu ameshakwambia usiende kujenga mahala pale, uza kaujunue mahala pengine. Lakini ndoto uliyoiota we uliona huko ndani ya maji, kumbe hukuwa ndani ya maji. Mungu alikuwa anakuambia kwamba nyumba yako ni ufalme wako, usikae mahali hapo. Namba 6, baada ya kuota ndoto umeanza kuambatana na nani? Kuna ndoto unaiota, Mungu anakuwa anakuambia ile ndoto inakuonyesha usiambatane na huyu, usiambatane na huyu, usiambatane na, lakini unaweza ukaota tu kuna majani yamekauka na majani mengine ni mabichi. Unaweza ukaota kuna majani mengine ni mabichi, majani mengine yamekauka. Unaweza ukaota kuna miti inakuzunguka, mingine inaanguka yenyewe. Maana yake Mungu anaweza akawa anakuambia kwamba baada ya hii ndoto usiambatane na huyu, usiambatane na huyu. Jambo lako usimwambie huyu, wala kila siku unapoamka asubuhi usipite njia hii. Ndio maana umeanza kuwaona kuna mtu anaota ndoto, kuna mtu anaota ndoto, baada ya hapo anaanza kuona mguu unaanza kuuma tu wenyewe. Lakini kumbe katika ndoto aliyoiota hakujua maana yake, alibidi amtafute mtu anayejua maana ya ndoto. Kumbe Mungu alikuwa anamwambia kwamba leo unapoondoka nyumbani kwako, njia ya mashariki usipite, umetegwa uganga. Ndio maana kuna watu wanaumwa miguu, wanaumwa migongo, hawajawahi kuanguka, hawajawahi kujikwaa. Yaani unakuta tu kwamba ajui tatizo linaendelea tu, linaendelea tu. Lakini Mungu aliachilia mawasiliano kupitia ndoto. Unapoota ndoto, uliambatana na nani? Ulipita wapi baada ya ile ndoto? Kuna ndoto unaota inakwambia usipite huku, Pita huku, usifanye hiki, usiambatane na hawa. Ofisini kwako usiwaeleze watu mambo haya. Watoto wako usiwaeleze hivi, kwa sababu kuna mtu fulani huwa anakuja kuwauliza habari za nyumbani kwako, atakuharibu. Lakini wewe unaweza ukaota ndoto, ukaona unacheka na watoto, unawatandika watoto, kumbe Mungu anakuambia kwamba watoto kuna vitu fulani usiwaeleze. Kuna mtu anakuja kuwapeleleza, atamaliza familia nzima. Hao hao watoto atakulogea wote. Kuna mtu anafuatilia hili somo aseme amina. Unalielewa hili somo vizuri? Nambari 7. Baada ya ndoto, kuna ndoto ambayo ukiota Mungu anahitaji ubadilishe tabia yako, ubadilishe mwenendo wako, ubadilishe matendo yako, ubadilishe mawasiliano yako na baadhi ya watu. Lakini utajuaje? Wakati hao watu ukiangalia ndio watu ambao leo unasaidiana nao. Na mara nyingi unayesaidiana naye na uliye na mahusiano naye mazuri ndiye anayekuangamiza. Unayemtegemea ndiye anayekugeuza wewe kuwa godoro la kukojolewa na kuwekwa juani kila siku. Maana yake nini? Yule mtu ambaye uko naye karibu ndiye anayekuloga na kukupa wewe magonjwa ya kwenda hospitalini kila siku. Yule mtu uliye naye ndiye anayeharibu biashara zako na kukufanya wewe uwe ni ombaomba kwa watu wengine. Na vitu hivi vyote Mungu anatuonyesha katika ndoto. Mungu hawezi kuacha kuwasiliana na wewe kama kuna tatizo linakuja kwako. Lazima asipowasiliana na wewe katika maono, atawasiliana na wewe wakati unasoma neno la Mungu, atawasiliana na wewe katika ndoto, au atawasiliana na wewe kupitia kwa manabii. Mungu haachi jambo lije kwako bila mawasiliano. Mungu haachi. Lazima lolote linalokwenda kutokea, ama atakupa roho kwamba nenda mahala fulani yupo nabii, utakata tamaa, au utaota, au anataka usome neno la Mungu akupeleke kwenye mstari fulani, alafu anajifunua pale, anakupa jinsi ya kuomba. Ndio maana ukiona kuna tatizo limekuja limekushinda, kuna mahala wewe ndio uliyezembea jinsi ya kuwasiliana na Mungu. Nambari 7, namba 8. Je, uliachana na baadhi ya watu au uliendelea kuambatana nao? Unapoota ndoto, kuna mahala ambapo Mungu anataka baadhi ya watu uachane nao na baadhi ya watu uendelee kuwa nao. Kuna ndoto unaota, Mungu anakuhitaji uambatane na watu wapya, baadhi ya watu uwaondoe. Kuna watu Mungu anakuwa anataka uwarudie, umeishaachana nao. Mungu anaonyesha faida ambayo inakwenda kutokea kwao. Baada ya ndoto, umelaani, umebariki, umeomba, umedharau, umetoa sadaka, umefunga. Ndoto inaambatana na mambo haya. Ama kuna mtu analaani, kuna mtu unatakiwa ubariki ile ndoto, uitamkie mambo mema. Lakini pia kuna ndoto baada ya kumaliza kuota unatakiwa upige magoti uombe itimie au uombe isitimie. Lakini kuna nyingine ukishaiota wewe huna mamlaka ya kuiondoa tena, inahitaji mtu aliye na mamlaka ya ngazi ya juu. Ndio maana mnaona kina Farao walivyokuwa wanaota ndoto, ndoto kaota yeye, lakini yeye tena hana mamlaka ya kuishughulikia ile ndoto, anahitaji mtu mwingine ndiye aje. Akina Danieli walikuwa wamepewa mamlaka ya kushughulikia ndoto aliyoiota Nebukadneza, lakini Nebukadneza ndiye aliyeota ndoto, lakini yeye hana mamlaka tena ya kushughulikia ile ndoto. Ndoto unaweza ukaota wewe, inakuhusu wewe, lakini wewe baada ya kuota huna jinsi ya kuishughulikia. Hata kama unaenda kufa, usipomtafuta mwenye mamlaka ya kushughulikia ile ndoto unakufa. Kuna ndoto nyingi watu wameota wakaziona ni za kawaida. Leo maisha yao yameporomoka, wapo kama sisimizi. Kuna mambo yameendelea kwenye koo zao, wanazidi kuangamia. Kuna mambo yanaendelea kwenye familia, hayana tena jinsi. Nataka nikwambie jambo moja, tofautisha elimu ya darasani na elimu ya Mungu. Hii ni elimu ya Mungu, haiendani na digrii ulionayo. Unaweza ukawa wewe una digrii ya uinjinia, digrii ya hesabu, haiendani na maarifa ya Mungu.
Unapokuja mbele za Mungu na unaposikiliza neno la Mungu, tulia, digrii yako, pesa zako weka pembeni. Hivyo vinaweza kuwa ni chanzo cha kuangamia wewe na maisha yako yakabadilika yakawa kama nyani muda wowote. Tumewaona waliokuwa wameinuliwa, lakini kutokana na ndoto ambazo waliota wakaangamia. Lakini walikuwa ni wasomi, walikuwa wana vyeo vikubwa. Mwanzo 28 mstari wa 17, Biblia inasema, naye akaogopa sana. Mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Aliomba. Hii ni sala, haya ni maombi. Amesema hapa ni lango la nini? La mbinguni. Maana yake kuna nini? Kuna Mungu. Lakini alianza na nini? Rudi kule. Alianza na kuchukua jiwe, akalala, akaona ngazi imeshuka. Mungu akaweka naye agano. Baada ya hayo yote sasa anasema hapa ni lango la mbinguni. Unayeandika naomba uandike maana hizi mbili. Unaweza ukaota ndoto inakuonyesha lango la mbinguni lililopo mahala ulipo. Unaweza ukaota ndoto inakuonyesha lango la mbinguni lililopo mahala ulipo, nguvu za Mungu zilizomo ndani yako, ukuu wa Mungu unaokuzunguka, neema za Mungu zinazoambatana na wewe, au vitu vyema vinavyokuja kwako. Maana ya pili, unaweza ukaota ndoto lango la kuzimu lipo mahala ulipo. Maana yake nini? Ushalogwa, ushatekwa, ushalaaniwa, kuna maradhi yanakuja kuingia ndani mwako, kuna roho ya umauti ishaingia ndani mwako, kuna vitu unakwenda kufilisika, kuna mabaya yanakwenda kuitokea familia yako. Kwa hiyo ndoto inabeba maana kuu mbili. Inabeba maana ya kuwa lango la mbinguni na inabeba maana ya kuwa lango la kuzimu. Kama ni ndoto ya lango la mbinguni, Mungu anakupa ujumbe wa kimbingu ambao unaleta neema kwako. Na kama ni lango la kuzimu, kuzimu wanawasiliana na wewe yale wanayokwenda kutenda kwako, ama kukuangamiza, kukuwekea magonjwa, kukuloga, kukudhoofisha. Na kama ni lango la mbinguni, Mungu anakuwa anakwambia, anakuonya, anakwambia fanya biashara fulani, anakwambia omba kupitia andiko fulani, anakwambia kafanye biashara fulani, anakuonyesha watu wema wanaokuja mbele zako. Hilo ni lango la mbinguni. Ndio maana nimewambia kwamba ndoto zina maana kuu mbili. Ndoto unawasiliana na kuzimu, wanakuonyesha yanayokuja. Ndoto unawasiliana na Mungu kwa ajili ya mawasiliano ya mambo ya mbinguni. Ulichokiota umekipa thamani au umekidharau? Ulichokiota ulikipatia thamani gani? Umekidharau? Ulikichukulia kawaida? Uliona ni kawaida? Ulifanya kama wengine wanavyofanya? Na je, leo kwenye maisha yako nini kinaendelea? Kuna watu tunapoota tunaona ni kawaida sana, na kuna watu tunapoota mtu anahangaika aijue maana ya ile ndoto, na hawa ndio wanaofanikiwa sana. Mwanzo 28 mstari wa 18, Biblia inasema, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Angalia, Yakobo hakuambiwa mimina mafuta, lakini kulipokucha tu akasema hapana, hii ndoto niliyoiota, hili jiwe lazima nilimiminie nini? Mafuta. Wewe baada ya ndoto yako ulifanya nini? Ndoto inabadilisha asili ya kitu. Angalia, baada ya Yakobo kumimina mafuta kwenye lile jiwe, Mwanzo 28 mstari wa 17, Biblia inasema akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Maana yake nini? Ndoto inaweza ikabadili asili ya mamlaka iliyokuwa inatenda kazi ndani yako. Ndoto inaweza ikaondoa nguvu inayofanya kazi ndani yako. Ndoto inaweza ikaangusha ufalme, na ndoto inaweza ikainua ufalme. Ndoto inaweza ikafanya ukafukuzwa kazi, ndoto inaweza ikafanya ukapata kazi.
Ndoto inaweza ikafanya ukashushwa cheo, ndoto inaweza ikafanya ukapandishwa cheo, ndoto inaweza ikafanya mimba yako baada ya kuota ikaharibika, ndoto inaweza ikafanya ukaota na ukashika mimba na ukazaa mtoto mwenye baraka. Baada ya kuota, Yakobo alichukua lile jiwe. Kwa nini alichukua lile jiwe? Baada ya kuweka kichwa kwenye lile jiwe ndipo aliota hii ndoto. Aliliheshimu lile jiwe, akaliwekea neema ya Mungu. Kuliwekea jiwe mafuta maana yake ni kulipa mamlaka kile ulichokiota kikapate kutimia. Mangapi wewe umeota hata kitanda chako tu chenyewe kukifanyia anointing kwamba Mungu, hiki ndicho kitanda nilichoota ndoto hizi, naomba haya mabaya yasitokee, yale mema yatimie, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Unaota, unainuka, unakimbia bafuni kwenda kuoga, unawahi kwenye maisha yako mengine huko, lakini kumbe huko unakokwenda unakwenda tayari umeishiwa, huna lolote, kama bua tu. Kanuni ya kuota ndoto namba 1, baada ya ndoto lazima useme na Mungu nini kinatakiwa ukijue kutokana na ile ndoto. Namba 2, lazima ujue mapenzi ya ile ndoto. Ni ndoto ya kiungu au ni ndoto ya kuzimu? Namba 3, lazima uanze kuitendea ile ndoto kazi. Kama ni ndoto ya kiungu, lazima umwambie Mungu itimie. Kama ni ndoto ya kuzimu, lazima uisambaratishe kwa kutafuta aliye na mamlaka ya kuisambaratisha ile ndoto. Ndio maana mnaona Nebukadreza alimtafuta Daniel, Farao alimtafuta Yusufu. Maana yake nini? Kila ndoto unayoiota lazima umtafute aliye na mamlaka ya kuijua ile ndoto. Kama ni mbaya aisitishe, na kama ni njema akufanyie anointing ile ndoto itimie, akuombee ile ndoto itimie, aibariki ile ndoto itimie, ayanenee mema ile ndoto ipate kutimia. Ndio maana kuna watu baada ya kuota ndoto, kuna maradhi huwa yanaanza moja kwa moja na yanaendelea mpaka yule mtu anakufa. Kuna mwingine anaanza kufilisika mpaka kila kitu kinaondoka. Kuna mwingine migogoro inaanza kwenye ndoa mpaka ile ndoa inasambaratika. Maana yake ni nini? Baada ya kuota ile ndoto aliendelea na majukumu yake. Na nataka nikwambie jambo moja uliandike. Ndoto ina masaa ya kuishughulikia baada ya kuwa umeiota. Ndoto ina masaa ya kuishughulikia baada ya kuwa umeiota. Kuna ndoto unaiota leo, unatakiwa uishughulikie leo leo. Kuna ndoto unaiota leo inakuhitaji uchukue muda mrefu kuendelea kuishughulikia, maana walipo watu wenye mamlaka walio na nguvu ya kuishughulikia hawapo mahala ulipo wewe. Namba 3, kuna ndoto ina gharama ya kushughulikiwa. Unajua kuna ndoto unaweza ukaiota mpaka inabidi usafiri uende uwatafute ndugu zako wanaokuzidi umri uwaulize vitu vilivyokuwepo kwenye ukoo wenu. Kuna ndoto unasafiri, unahitaji usafiri, unaiota inakutaka usafiri uende mpaka kijijini kwenu, wazee wakuwekee mikono. So mkute mtu hapo amesoma, ana PhD, ni degree holder, Alafu ndugu zake au baba zake wakubwa wako huko vijijini hawakusoma, alafu kaota ndoto ambayo inatakiwa yeye aende amtafute shangazi yake. Utasikia anasema sasa shangazi ataniwekea mkono kitu gani? Yeye anadhani kwamba thamani ya maisha yake imebebwa na elimu yako. Hapana, thamani ya maisha yako inabebwa na nguvu za Mungu na mawasiliano yako na Mungu. Hii elimu unayoiona ni kithibitisho cha kukupa nafasi fulani. Baada ya kupata ile nafasi, ni mkono wa Mungu unatakiwa utende ili baraka zako zionekane. Kupata mtaji hakumaanishi kwamba tayari umekuwa tajiri. Hapana, kupata mtaji ni chanzo cha wewe kwenda kufanya jambo fulani. Lile jambo kufanikiwa baada ya kuweka pale mtaji linahitaji nguvu nyingine, linahitaji mawasiliano mengine, linahitaji mamlaka, linahitaji mahusiano mengine. Ndio maana unaweza ukakopa milioni 100 benki, umekasirikiana na shangazi yako tu, tena ambaye hata hajaenda shule, na ukaweka ile pesa kwenye biashara na ukafilisika. Hana elimu na hana hela, lakini usipokwenda kumwomba msamaha ufanyi lolote hapa duniani ukafanikiwa. Ulicho nacho kinakusaidia kuanzisha jambo, lakini wanaokuzunguka wanakusaidia lile jambo lako kufanikiwa au kuanguka. Nguvu ya ukoo wako Imebeba thamani ya mafanikio yako, ila elimu yako imebeba nguvu ya wewe kwenda mahala ambapo pana mafanikio. Lakini kuingia pale palipo na mafanikio, kama haupati baraka kwenye ukoo na kwa watu waliokuzidi ambao ni wa ukoo wako, unaweza ukaingia mahala penye mafanikio ukatoka bila mafanikio, au ukafanikiwa ukazeeka bila mafanikio, au ukafanikiwa unaowasomesha kutokana na yale mafanikio wakaja wakawa vichaa. Ndio maana kuna mtu anaweza akabarikiwa sana, akabarikiwa sana, akadharau ndugu zake wote, akadharau ukoo, akadharau mambo ya mila, alafu akajikuta watoto aliowasomesha kwa pesa nyingi sana wakawa vichaa, wakawa wenda wazimu, wakawa wahuni, wakapata ajira, wanafukuzwa ovyo ovyo, hawaolewi, hawafanyi lolote duniani. Maana yake nini? Alidhani kusomesha watoto ndiyo mafanikio ya watoto. No, kusomesha watoto ni kuwapa uwezo wa kukabiliana na mambo ya dunia, lakini kuiheshimu jamii yako ni kuleta baraka kwa uzao wako. Ishi na watu wa kwenu vizuri, waheshimu ndugu zako waliokutangulia. Kuna watu wako huko vijijini, ni bibi zenu, ni babu zenu. Tembeleeni makaburi yao. Acheni mambo mnayohubiriwa makanisani. Wachungaji wanaoambia mwasiliani tena na makaburi. Wao wenyewe vyoo walivyo navyo na ni maaskofu, wanakwenda kuvipata kupitia kwa waganga wa kienyeji. Usikubali mtu akudanganye. Ni askofu lakini anatembea na ilizi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema, akili ya kuambiwa changanya. Yule mzee alisema ya kuambiwa changanya na ya kwako. Unapofundishwa elimu ya darasani, changanya na elimu ya nyumbani kwenu, ya asili yako. Sijui unanielewa vizuri. Mnaoishi hapa mjini, msiende kijijini mkaanza kuongea na wale wazee Viswahili. Du, kudadeki walae. Da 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 deki. Ongea kilugha. Kama hujui baadhi ya maneno ya Kiswahili wale wazee usiwaongeleshe. Ukiwakosea hawakwambii, ila wanakulaani taratibu. Elimu ya darasani ni chanzo cha mafanikio, lakini nguvu za Mungu ndizo zinazoyakamilisha hayo mafanikio.